MCL Digital.
Ya mchezo wa Simba na Yanga ambao utachezwa Jumapili, ukizingatia uliwahi kuichezea Simba, unafikiri utakuwa mchezo wa aina gani, na ukizungumzia mazingira ambavyo mchezo ulikuwa kwa miaka ya nyuma?
Oh, Simba na Yanga bwana, kwanza mimi nawashauri nini watu wasibeti kwenye mpira wa Simba na Yanga. Simba inaweza ikawa mbovu ikawafunga Yanga, Yanga inaweza ikawa mbovu ikawafunga Simba. Kwa hiyo msibeti kwa Simba na Yanga, wale ni mapacha wale, Kulwa na Doto. Yeyote atakayekaa vizuri siku hiyo anampiga mwenzake, lakini huwezi kuwa 100% sure au 100% kwamba leo Simba inamfunga Yanga. Kuna watu wamepoteza nyumba zao, wengine wameacha wake zao kwa sababu ya kubeti, mimi leo lazima namfunga Simba au lazima namfunga Yanga. Mimi mwenyewe nimechezea Simba, sio katika ligi, kwa sababu nilikuwa mchezaji wa taifa miaka 70 hiyo, na akina Kilomoni, akina Shida, akina Musa Libabu, wengi hamwezi kuwajua hao, lakini tumecheza nao mpira hao wachezaji wa zamani, akina Emmanuel Mbele, naona ndio tumecheza nao sisi wakati huo, na akina marehemu Arthur Mambeta, hao tumecheza nao sisi wakati wa Simba. Sikuchezea ligi mimi Simba, lakini kwa kuwa nilikuwa mchezaji wa taifa miaka 70 hiyo, nilikuwa siachi kwenda kucheza vilabu vikubwa vikubwa vya nje. Gor Mahia wakija Tanzania, haya AFC Leopards wakija Tanzania, timu za Uganda zikija hapa Villa, Express kama wanacheza na Simba, na mimi nimo kwenye kikosi na kina Kilomoni hawa, kwa sababu nilikuwa mchezaji wa taifa na kina Kilomoni hawezi kuniacha. Kwa hivyo mchezo wa Jumapili, mimi nautabiria 50-50, lakini kwa jinsi ya matokeo ya hivi karibuni yalivyotokea, Simba wanaweza wakamfunga Yanga. Wanaweza wakamfunga Yanga, lakini sio 100% sure. Simba wanaweza wakamfunga Yanga kwa sababu ya matokeo ya hivi karibuni yalivyotokea, lakini sio 100% kwamba Simba atamfunga Yanga, mimi ninabeti nyumba yangu ya hapana. Wanaweza Simba wakamfunga Yanga.
Subscribe MCL Digital.